The killer gangs of Western Kenya. And even as police downplayed the attacks, dismissing them as normal crime, our investigations show there was a political hand in the attacks.
In the second part of our series, The Killer Gangs of Western Kenya, Patrick Amimo spoke to three people who were recruited by a prominent politician in Western Kenya after the elections to be part of the killer gangs with promises of financial rewards.
When the sun sets in western Kenya, residents of Bungoma and Busia counties begin to ponder over their safety. For over a month, they have been under the threat and mercies of criminal killer gangs. In the course of our investigations, we managed to squeeze interviews from three people who said they had been recruited by a politician for an undisclosed assignment. They said they defected after realizing they were being prepared for killer missions.
Walituambia tu nataka muende mfanye kazi ambayo mtaambiwa. Nilipofika huko nikaambiwa kuenda kuua na lazima tukule kiapo.
Jana tulikuwa tuko shughuli pamoja na wakaaji wa huko. Usiku ndio tunarudi kwa hiyo island, kwa hiyo msitu.
Armed with this information, we traveled by road up to Port Victoria. It is a sleepy town along the shores of Lake Victoria in Busia County, and fishing is the dominant activity. We were welcomed by pulsating music from one of the local artists that almost excited us to shake a leg. But then, our visit here followed cries of anguish and desperation in Busia and Bungoma counties, with the pointers that some islands in the lake could have been used as hideouts and training camps for some of the recruits of the killer gangs. We boarded an engine boat to get to some of the islands that were identified to us as training camps. Khanete Island measures about 200 acres and has a dense forest. We moved closer to get a sneak preview of human activities on the island. We also surveyed a second island called Nabaduma. Here, we encountered a group of people whom we assumed were fishermen. But when we moved closer, some of them became hostile and questioned why we were filming them. And before long, our engine stalled. For almost 10 minutes, our boat swayed under the mercy of waves. Though I and my colleague Robert Wanyonyi don't know how to swim, our guides on this tour were very calm. That gave us confidence. The youths who were captaining the boat were equally professional. Soon, we discovered the hostile fishermen had attempted to trap and detain our boat using a rope. Soon the engine roared back to life and we proceeded with the voyage. Khanete and Nabaduma Islands are strategic and could provide good cover for anybody with ill intentions. Footpaths on the island show repeated human activities could be taking place here. This is what the will-be recruits of the killer gangs told us about their brief stay on these islands.
Wakati ya mchana tulikuwa tumeagizwa tuwe kama watu ambao tu wavuvi.
Usiku ndio tunarudi kwa hiyo island, kwa hiyo msitu. Kwa kikundi cha watu kama 60 hivi. Niliona wengine walikuwa Wakisu, sijui walikuwa ndio Wabusia ama ng'ambo huko.
The defectors tell us recruits underwent some rituals and oathing.
Walichinja kondoo na tukasema watu wakule manyama, niko na madawa ya kienyeji. Wengine hata siwajui, walikuwa karibu watu wanne watano. Wakamaliza kuchinja kondoo, wakatuweka tena kuku, wakachinja kuku, wakatoa matumbo, wakasolea dawa, wakatupa kwa maji. Hati sasa sisi tukienda tukitenda, sisi hatutajulikana.
Labda maafisa wa polisi kweli hawangeamini kuna watu wanaweza ingia huko, lakini lengo la huyu mwanasiasa ilibidi kikundi chetu tuingie hapo ndio tukamilishe mipango ambayo yeye alikuwa anakusudia.
Those who took the oath were promised financial rewards.
Kwa ametuambia ametupea shilingi 100,000 ili tusaidie huko, alafu tukue kwa mchana, tukue kwa mafunzo ambavyo vile kazi tutafanya tukirudi vijijini huko Bungoma. Wengine walikuwa wanatoka Busia.
Alikuwa amejitoa kutoa shilingi 100,000 kwa ajili ya kuja tu kuwataka watu. Hata ukifaulu kuua mtu unalipwa hata zaidi ya shilingi 10,000.
Unajua tena iko umaskini kwa watu, Kama sisi ukiahidi sisi utatupea, tunaona tukimbilie hiyo.
Apart from lake piracy, residents of Sumba Island told us that gangsters from neighboring Uganda often attack them.
Wanaingia mpaka Kenya, wanatembea ndani hivi. Sasa ni kitu wamejua hapa hakuna security.
Managers of the beach confirmed presence of suspicious elements camouflaged as fishermen who operate on islands in the lake that are assumed to be uninhabited.
Wanajificha kama wavuvi. Ndio nimesema sasa ili kuwatambua zaidi inabidi tufanye patrol za pamoja, fisheries na Marine Police na BMU. Na sasa sisi tumetoa ilani ya kwamba watu wasipatikane huko.
Residents of Port Victoria accused the Marine Police of failing to conduct frequent patrols in the lake. Indeed, the speedboat has been anchored in the lake unmanned for months on end now.
Na askari wa marini mbona hawatembei baharini? Uganda askari wanalala kwa bahari. Askari wa Uganda wanalala kwa bahari na wavuvi. Na hapa
And this was a response from a senior officer at Port Victoria Police Station.
Me, I'm not trained kwa maji. Me, I cannot go there. Iko marine.
So marine ndio wenye
Iko marine detachment hapa with a chief inspector and an inspector and the corporals and the askaris. Mimi maji hata nataka ya karaya tu. Hapana ile.
The officer referred us to his boss in Busia town for a brief on insecurity in the lake and existence of training camps for thugs.
I might be knowing a lot, but I cannot divulge that information to you.
For 2 days running, the OCPD Busia declined to grant us an interview. Some suspects have, however, been arrested and made confessions.
Kuna wale yeye alitaja ndio viongozi hapa. Pia alitueleza kule Malaba kuna mahali wameweka hizo vifaa hasa kabisa kama ni panga, alafu na mapikipiki yale wanatumia usiku. Kundi yao walikuwa nasema ni muungano ya kotu mahakama. Yeye alisema hao kazi yao ni kuua tu bila hata kujali, pengine kama uko na pesa uachwe, kama utakuwa na pesa utatoa tu kwa ajili ya uchungu zako.
In Bungoma County, one of the victims discloses to us that the attackers, who are known to them, collaborated with accomplices from Uganda. The group made rituals before launching attack.
Wakakuja tu watu wengi, wakakuwa tu wengi, na walikuwa wanaoficha tu kwa nyumba, hawakuwa wakitembea nje ama wanaonekana nje. Walikuwa tu wakikaa kwa nyumba kutoka asubuhi mpaka jioni, hawakuwa wakitembea. Hiyo siku vile ilifika yenye walikatakata watu, wakachinja kuku, wakapasua kuku, alafu wakashona tena na nyuzi, wakaiwacha ikatembea tu, ikaamka ikaenda ikapotea. Alafu wakafuata tena wakachinja kondoo, wakakula hiyo kondoo. Vile walimaliza kondoo, ndio wakaanza tena kukatakata watu.
That is a glimpse of how the killer gangs have spread terror in western Kenya. In our third segment, we focus on how insecurity has affected business and economic activities in this region. I am Patrick Amimo, reporting for KTN.